الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, sio maneno mageni nataka kuyasoma, ni maneno ambayo kila mara tulikuwa tukiyakariri sisi katika ukurasa wa 140. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu hiki Sharhu Hilyati Talib al-Ilm, wakati alipokuwa akiyasherehesha maneno ya Sheikh Bakr Ibn Abdullah Abu Zaid, kitabu Hilyatu Talib al-Ilm, Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid ana kitabu hiki na Sheikh amekisherehesha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahumullah ta'ala. Akasema maneno haya, si Sheikh amesema, Sheikh Bakr rahimahullah asema, fa ya ayuha at-talibu idha kunta fi as-sa'ati wal-ikhtiyar fala ta'khudh an mubtadi'in, kurasa wa 137, 137. Anasema, talib ilmi, wewe ukiwa uko katika hali ya ukunjufu na khiari, usichukue kutoka kwa mzushi yoyote. Usichukue nini? Haki. Ilmu si ndio haki na haki si ndio ilmu. Usichukue kutoka kwa mzushi yoyote. Fala ta'khudh an mubtadi'in rafidhiyin au kharijiyin au qadariyin au quburiyin. Yani maneno Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah, usichukue kutoka kwa mzushi wa aina yoyote, awe ni mshia au katika khawarij au ni murjia au ni qadari mwenye kupinga qadar au ni sufi kuburi, wa hakadha, mpaka mwisho wa maneno yake Sheikh hapo. Maelezo haya hapa chini Sheikh akasema, yustafadu min hadha alkalam, hupatwa faida kutokana na maneno haya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, annahu, kwamba mambo yalivyo, kwamba hali na shani, la yanbaghi an tajlisa ila mubtadi'in, haitakikani wewe kukaa kwa mzushi, walau kanat bid'atuhu khafifatan ka bid'ati al-ash'ariyya, ijapo ikiwa bid'a yake ni nyepesi kama bid'a ya kiash'ariyya. Hapo amemaliza taaliki ya maneno haya. Sheikh Bakari yeye akaendelea kwamba wewe hata ufanye vipi huwezi kufikia kiwango cha wale wanaume, watu wa ilmu waliokubwa, waliokuwa na itikadi sahihi katika dini, wenye mafungamano madhubuti na Allah, waliokuwa na mtazamo mzuri sahihi, ha? Ukawa unaweza kufuata athar, huwezi kufikia martaba yao isipokuwa illa bihajri almubtadi'ati wa bid'ihim. Sheikh Bakri maneno yake mazuri anasema, fa innaka lan tablugha mablagha ar-rijal, wewe hutafikia mahali walipofikia watu wale wanaume wa kisawasawa, huwezi kufikia hapo. Akawataja hao rijali kwamba ni sahiha al-aqdi fi ad-din, matina al-ittisali billahi, sahiha an-nadhari, taqfu al-athar. Anasema illa bihajri al-mubtadi'ati wa bid'ihim, isipokuwa kwa kumkata na kumgura na kumuhama mzushi wazushi na bid'a zao na uzushi wao. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala akaweka taaliki nyingine kwenye ukurasa huu wa 138. Usikilize kwenye hiki kitabu Sharh Hilyati Talib al-Ilm, anasema dhahiru kalami al-musannifi annahu la yu'khadhu an sahibi al-bid'ati shay'un, annahu la yu'khadhu an sahibi al-bid'ati shay'un hatta fima la yata'allaqu bibid'atihi.
Dhahiri ya maneno ya musannif ni kwamba mambo yalivyo, hapatachukuliwa kutoka kwa mtu wa bid'a kitu chochote, hata katika yale ambayo hayafungamani na bid'a yake. Huyu ndio Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Akaendelea akasema, fa mathalan idha wajadna rajulan mubtadi'an lakinahu qawiyyun fi ilmi al-arabiyya, kwa mfano tutakapomkuta mtu mzushi lakini ni mtu madhubuti katika elimu ya Kiarabu, min balaghatin wa nahwin wa sarfin, fahal najlisu ilayhi wa na'khudhu minhu hadha al-ilm alladhi huwa qawiyyun fihi au nahjuruhu. Mtu yuko qawi katika elimu ya Kiarabu miongoni mwa balagha, nahwu, sarfa, je tukae kwake na tuchukue kutoka kwake elimu hii na hali ya kuwa mtu huyo ni qawi katika hilo, au tutamgura, tutamkata? Dhahiru kalami shaykhi annana la najlisu ilayhi lianna dhalika yujibu mafsadatayn. Akaendelea na maneno yake shekhe akafafanua mpaka mwisho wake. Kwa hiyo haifai kwenda kuchukua kwa mtu mzushi. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Lakini ukisikia neno la haki kwake likubali. Sasa kuna tofauti baina ya kukubali haki na kuna kuchukua kutoka kwa mzushi. Iko. Unasikia mzushi fulani ana darasa mahali fulani, wenda. Ana muhadhara msikiti fulani, wenda. Ana mauqi yake, TV yake YouTube, wafungua, wasikiliza. Ana mauqi yake katika internet huko, waingia. Haifai. Wafungieni milango watu wa bid'a, ndio maana yake. Ama kusikia neno la haki kwamba limetoka kwake, kwamba hii ni haki, chukua, lakini usimpe sikio lako. Hii ndio manhaji ya salaf, na huu ndio msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Sasa jambo hili liliulizwa katika ile majlis ambayo wewe ulitoa muhadhara, swali maalumu katika hili, wewe ukajuzisha, ukajibu kwa ujumla, na hoja yako ni Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen amesema. Huyu hapa Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen asema, maandishi ya kwenye kitabu afafanua maneno yake.
Wama hadhihi al-hayatu ad-dunya.